Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida. Ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine tutakwenda kuwashuhudia Singinda Big Stars wakiwa katika dimba lao la Liti wakiwaalika Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 8. Simba Sports wameshinda michezo 5, wamesare michezo miwili, Simba imepoteza mchezo mmoja, huku ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Simba amefunga mabao 17 naye kuruhusu mabao 4. Yani Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kunako ligi kuu ya NBC. Simba ana alama 17 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili nyuma ya Yanga anayeongoza ligi, ambapo Yanga anaongoza kwa pointi 20, nao pia wakiwa na michezo 8. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Singinda Big Star Football Club, ambapo kwa upande mwingine katika mchezo huu kutakuwa vita ya Meddie Kagere na waajiri wake wa zamani, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Saidi Hamisi Ndemla. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuvutia sana. Kwa upande wa Singinda Big Stars, wao wanakamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 5 sawa sawa na Simba ambao wameshinda, wamefungwa michezo miwili na wamesare michezo miwili. Singinda Big Stars amefunga mabao 8 naye kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 3. Singida naye pia ana alama 17 sawa sawa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Singida akimfunga Simba atampanda mpaka nafasi ya pili, huku Simba akimpiga Singinda Big Stars atakwenda kukaa kileleni kwa sababu atakuwa alama sawa na Yanga, lakini Simba atakuwa na magoli mengi ya kufunga. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Singinda Big Stars, na tunakujuza tu Singinda Big Stars wanao rekodi ya kuto kupoteza mchezo wote katika dimba lao la nyumbani pale Liti. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakuwa wa kuvutia sana kutokana na quality ya wachezaji hao. Kwa hiyo kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, embu gonga like video hii kisha tuende sawa. Alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene ameweza kuthibitisha kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Singinda Big Star. Kwa upande mwingine kama kawaida atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Manula, golikipa mwenye clean sheet nyingi kunako ligi kuu ya NBC. Katika michezo 8 Aishi Manula ana clean sheet 5. Kwa hiyo Manula atakwenda kuanza langoni, huku namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, na namba 3 ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior atakwenda kuanza namba 3. Namba 4 wake pale ni Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henoki Inonga Bakavarane, mwamba huyu hapa Inonga. Kwa upande mwingine viungo wa juu wawili ana double pivot. Namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 atakwenda kuanza Mzamiru Yassin Selembe ambaye kwa sasa amekuwa katika performance ya hali ya juu. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji kama kawaida ni wale wale wanaojulikana. Nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji Pape Ousmane Sakho ama mwite Pose. Kwa hiyo Pape Sakho atakwenda kusimama nambari 7. Nambari 11 ni Augustine Okrah, the Magic, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, ana assist na anakimbia kweli kweli. Lakini kwa upande wa kiungo wa katikati namba 10 ni Mwamba Lusaka, mwamba huyo hapa Triple C Clatous Chama, huku namba 9 atakwenda kuanza Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa upande mwingine kinafanana na kile kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Mtibwa uwanja wa Taifa na kumfunga bao 5-0. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.